Kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua baya.
Hii ni risala ya rambirambi na sauti za kumuaga na kumwenzi ndugu yetu Ken Walibora kutoka kwa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, CHAUKIDU. Ndugu Walibora alikuwa rais wa kwanza wa CHAUKIDU na hata baada ya kumaliza awamu yake amekuwa kiongozi na mwanachaukidu muhimu ambaye ametuwakilisha ughaibuni, Kenya, Afrika Mashariki na duniani kote hadi siku zake za mwisho. Kwa niaba ya CHAUKIDU, hizi ni sauti chache ambazo zinawakilisha vipengele na maeneo mbalimbali ambayo ndugu yetu alishirikiana nasi katika kukuza Kiswahili, taaluma kwa ujumla na utu wema duniani. Tunamuomba Mungu amlaze pema na aipe familia yake nguvu za kuvumilia na kukabili msiba huu mzito.
Profesa Ken Walibora, tulikupenda sana, lakini Muumba amekupenda zaidi. Jina lake lihimidiwe. Kwetu katika CHAUKIDU tunakumbuka ulikuwa mwaka wa 2012 ulipojiunga nasi na kuleta ari, nguvu na kasi mpya, na hivyo tukaweza kupata katiba mpya na hatimaye wewe kuchaguliwa kuwa rais wa kwanza. Uongozi wako wa miaka miwili 2012 mpaka 14 ndio ulioweka msingi imara wa CHAUKIDU kama tuijuavyo leo hii. Pumzika kwa amani na familia yako ipate nguvu ya kuhimili pengo uliloliacha. Amen.
Mwalimu Walibora, jina lako ni kifupi cha walio bora. Kwetu sisi ulikuwa bora kuliko unavyojua. Kazi uliofanya kama rais wetu wa kwanza wa CHAUKIDU ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa heshima kubwa kwangu kushikilia nafasi ulipotuhama Marekani. Kutokana na msingi mzuri uliokuwa umetuwekea, ilikuwa rahisi kwangu kikiendeleza chama na kukikuza. Kwa hilo tunakushukuru sana. Ukalale pahali pema peponi, mwalimu wetu. Tutaendelea kukuenzi.
Kwa niaba ya wanachaukidu tawi la Kenya, tunatoa rambirambi zetu kwa kumpoteza mwenzetu Profesa Ken Walibora. Mchango wake katika fasihi ya Kiswahili nchini Kenya na kwingineko ulimwenguni ni mkubwa mno. Baadhi yetu tulianzisha mradi wa fasihi ya watoto na yeye, na tunataka kuhakikishia kwamba tutakamilisha mradi huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimpenda Ken zaidi, ndiposa akamchukua. Amlaze palipopema peponi.
Baraza la Kiswahili la Zanzibar tunaungana na wanajumuiya wengine ulimwenguni katika kuendeleza mazuri yote aliyoyaacha hayati Profesa Ken Walibora, profesa ambaye ameacha pengo kubwa katika tasnia mbalimbali zilizomo katika fani za Kiswahili. Ni profesa ambaye alikuwa na ucheshi, ni profesa ambaye alikuwa anapenda maendeleo na ushirikiano na watu popote pale ulimwenguni. Baraza la Kiswahili la Zanzibar linaungana na wanajumuiya ya Kiswahili katika kuhakikisha kuwa tunaendeleza mazuri yote aliyoacha Profesa Ken Walibora.
Wanachama wa CHAUKIDU na wapenzi wa Kiswahili nchini Uganda walipokea kwa masikitiko makubwa tanzia Profesa Ken Walibora. Mara ya mwisho Ken Walibora ulikuwa nasi katika kongamano la CHAUKIDU chuoni kikuu cha Mbogo, Uganda. Ulisihi watu kukuza kazi ya uandishi na ubunaji. Hata hivyo, Profesa, mwandishi huwa hafi ila huishi. Kwa kweli tutakukosa sana. Mungu ailaze mahali pema roho yako peponi.
Sisi wanachama wa CHAUKIDU nchini Tanzania na Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa ndugu yetu Ken Walibora. Hata hivyo, tunaahidi kuendelea kumwenzi mwenzetu kupitia katika machapisho na zaidi ya yote katika ufundishaji wa taaluma za Kiswahili. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo yetu.
Katika mengi uliyoyafanya, pamoja ulitukusanya, ukatuweka hadhara, ukaunda umoja wa wanahabari wa Kiswahili. Ewe Ken Walibora, Tutakukumbuka kwa mengi. Kigoda cha uprofesa cha Mwalimu Nyerere katika Kiswahili kinakumbuka kama ilikuwa jana tu ulipokuja na kuzungumza nasi. Kumbe ulikuwa unatupa wosia, Kiswahili kukishikilia, fasihi na lugha yake hadi ukombozi kamili. Mwanahabari umeondoka, mwanafasihi umeondoka, mwalimu umeondoka, umelala, lakini kalamu yako i macho. Kwa heri.
Kwa niaba ya Idara ya Lugha na Tamaduni za Kiafrika cha Chuo Kikuu cha Warsaw huko Polandi, ninatuma rambi rambi za dhati ziwafikie familia, marafiki na jamii nzima ya Kiswahili. Mola ilaze roho yake pema palipo na wema.
Wanachaukidu hapa barani Ulaya na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili, tutakukumbuka daima kwa kazi zako nyingi na nzuri zilizohimiza matumizi ya lugha ya Kiswahili, mshikamano, upigaji vita dhidi ya ukabila. Tumefaidi mengi kutoka kwako, hasa katika kongamano letu la Kiswahili la kila mwaka mjini Bayreuth hapa Ujerumani. Pumzika kwa amani, Ken Walibora.
Profesa Ken Walibora, ninazungumza kwa niaba ya wanafunzi wote ambao umewafundisha katika vyuo mbalimbali ambavyo umefanya kazi, kwa niaba ya wanafunzi ambao walitumia vitabu ulivyoandika kuandika tasnifu zao za masomo ya umahiri na masomo yao ya uzamifu. Tunajua kwamba familia yako iko katika majonzi mazito, lakini tunataka familia yako ijue kwamba tunaomboleza pamoja wakati huu. Nenda salama Walibora, nenda tangulia, nasi tunakuja. Wewe mbele yetu, sisi nyuma yako.
Jamaa na marafiki, poleni kwa kumpoteza Profesa Ken Walibora, mtetezi mkali sana wa lugha ya Kiswahili. Yeye alikuwa ni rais wa kwanza wa Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani, yani CHAUKIDU, na aliamini kwamba Kiswahili kingeweza kuenea nje ya mipaka ya Afrika Mashariki. Aliamini katika falsafa ya ushirikiano miongoni mwa wadau. Sisi katika bodi ya CHAUKIDU tutatekeleza hilo kwa kumwenzi ili Kiswahili kiweze kukua na kuendelea kote duniani. Asanteni.
Kifo, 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 kwa nini haonekani? Kifo amejificha wapi? Ungalikuwa unaonekana. Kifo ngalikuwa kingwana, kifo, kifo ngalikuwa oh, kifo we, sijui la kusema kifo we. Kifo tukikupa rushwa kusudi tuishi milele. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, siku yangu ikifika, kifo niarifu mapema, niage wanangu, niage familia yangu yote, pesa zangu nizigawanye, zimebaki ni zile mwenyewe. Kifo na kusubiri kwa hamu. Kifo na kwenda dukani Kariakoo, tanunua shati jipya, tai mpya, koti jipya, suruali mpya, soksi mpya, kiatu kipya. Kifo tanunua sanda yangu mwenyewe. Kifo tanipa watu wachimbie kaburi yangu ningali hai, sitaki kuzikwa na mtu, nitazika mimi mwenyewe. Kwangu hakuna matanga, hakuna kilio, hakuna kunywa uji. Kifo nakwenda Proenzi, tanunua kreti 20 ya bia, mwarobaini kwa wingi, chibuku kwa wingi, dengerua kwa wingi, wazuki kwa wingi, kipumu kwa wingi, kaya kwa wasela. Kifo tafanya pati, taita ndugu zangu wote, marafiki zangu wote, washikaji wangu wote, wasela wote, ni wake kwa mwisho, na bia yangu mkononi. Kifo niambie tukutane wapi? Hata mimi nitakwenda mwenyewe kwa miguu. Sitakulaumu tena kifo we, nimeacha msimamo nyuma yangu.